Tutakuwa na kilomita 5 ya kukimbia. Faruk, tunaomba uendelee na utaratibu kwenye meza kuu hapo. Faruk na Mike, tunaomba uendelee na utaratibu hapo kwenye meza kuu. Tutaanza na kilomita 5, tutaanza na kilomita 10. 3.
6.69 hao ni JKU. Jeshi na Valentina Michael Tazaro. Valentina, kijana wadogo wanaonekana anaweza kukimbia bado. Mshindi wa pili ajenda bado. Na mshindi wa pili Agnes Protas. Na mshindi wa kwanza pole kidogo. Mshindi wa kwanza ni Valentina Michael Tazaro. Huyo ni mshindi wetu wa kwanza. Vikosi vya ulinzi na usalama vinaendelea kutamba katika masuala ya riadha.
Mheshimiwa Rais anasema chonde chonde, mwambieni mama asikimbie, si wengine hatuwezi na tunataka kushiriki. Kwa hivyo tukaamua tutembee. Tunakushukuru sana, lakini mheshimiwa, kelele hizi zilifika mbali, watu wengine wakasema hii si ya kukosa, wakaamua kusafiri kutoka mbali. Mheshimiwa Jaji pale alisema hii si kosi, tukasema karibu mheshimiwa. Lakini kuna wenzetu kule Burundi, na yeye akasema hii si ya kukosa, nitakuja kuunga mkono. Na wengi.
Wa Zanzibar, nakushukuru sana kwa hii nafasi.
Tayarisha sherehe za siku ya sheria, tunaunda kamati mbalimbali, na miongoni mwa kamati hizo ni kamati ya matembezi ya siku ya sheria. Kamati ambayo tumeunda safari hii wakatuambia, kwa nini haya matembezi ya siku ya sheria msitupe sisi, na nyinyi mahakama msitumie hata shilingi ya serikali, na tuhakikishe kwamba tunafanikiwa. Na mimi niliwakubalia kwa sababu lengo letu sisi kubwa mahakama ni kuwafikia wananchi na kujenga imani kwa wananchi. Wananchi walishapoteza imani na mahakama, hasa katika mambo haya ya makosa ya udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo tukaona hii ni nafasi, tukawashirikisha vijana katika hili, basi tutaweza kuwafikia vijana vizuri na jambo letu litafanikiwa.
Na ukatili wa kijinsia wa aina zote. Taasisi hii ina mpango ya kuwawekea mazingira bora na salama wahanga wa vitendo vya udhalilishaji, ukatili na unyanyasaji wa vitendo mbalimbali. Katika kutimiza hilo, tumedhamiria kujenga nyumba salama au safe house kwa ajili ya kutoa hifadhi kwa wahanga wa matukio hayo na kuwapatia msaada stahiki ili kuwarejesha kwenye maisha yao ya kawaida. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, nitumie nafasi hii pia kuipongeza sana mahakama na washirika wake kwa jitihada mbalimbali wanazozichukua katika kushughulikia mashauri ya udhalilishaji.
Zanzibar Petroleum, United Petroleum, Zura, Zeko, CRDB, SNR, Sema na Rais, Sawa, Comnet Raisi, Ikram Evergreen, Milele Foundation.